Nilikuwa napokea message za ajali mbaya iliyotokea kule Simiyu, ambapo mkuu wa mkoa alikuwa anakwenda ziara kukagua miradi mbalimbali. Kwa bahati mbaya gari moja la msafara na daladala vikagongana. Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki. Kwa naomba tusimame tuwaombee, Mwenyezi Mungu awape malazi ya kheri inshallah. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina, na wajalie majeruhi wapone haraka. Lakini pia kwa niaba yenu tuwape pole wananchi wote wa mikoa ile ambao wamepoteza ndugu zao.
Taifa limeweza kugubikwa na majonzi mara baada ya kusambaa kwa taarifa ambayo imeweza kuwashtua wengi mara baada ya gari ambayo ilikuwa ni moja kati ya gari zilizokuwa kwenye msafara wa ziara ya mkuu wa mkoa huko Mwanza kuweza kupata ajali na kuweza kupelekea vifo vya watu 14. Na taarifa hiyo tuliweza kukujuza kupitia Msasa Media. Sasa ningependa kukujuza kuhusiana na wanahabari ambao wameweza kuaga maisha yao mara baada ya kuweza kupata ajali. Miongoni mwa wanahabari hao ni pamoja na Husna Mlanzi, mwanahabari kutoka shirika la habari la IPP yani ITV pamoja na Radio 1, Anthony Chua pamoja na Vani Charles ambao wao wametokea Icon, Abel Ngapenga ambaye yeye ni afisa habari wa mkoa, Johari Shani wa Uhuru Digital. Na mara baada ya kuweza kusambaa kwa taarifa hizo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pia aliweza kutoa salamu za rambirambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ama kwa hakika kila nafsi itaonja umauti. Tuweze kuwaombea ndugu zetu ambao wameweza kutangulia mbele za haki waweze kupumzika kwa amani. Amen. Jina langu ni Nasoro Nangi. Kama hauja subscribe channel yetu hii ya YouTube, ni vyema ukasubscribe ili tu pindi ambapo tutakuletea taarifa uweze kujuzwa ya kwamba sasa tumeshakuletea kitu, ni vyema ukakitazama. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tutambulika kwa jina la Msasa Online. Lakini pia tunayo tovuti ambayo utatupata kupitia www.msasaonline.co. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.